Siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu imefika. Ni Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kuanzia majira ya saa 3 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo utakaoamua hatima ya klabu ya Simba katika robo fainali ya mabingwa barani Afrika. Hii leo Simba wamepata taarifa mbaya juu ya mashabiki wao ambao walikuwa wanasafiri kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kutazama michezo na kuisapoti timu yao ya Simba Sports Club katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba Sports Club wametoa taarifa juu ya ajali hizo. Taarifa ya Simba inasomeka hivi: Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali za mashabiki wetu zilizotokea usiku wa kuamkia leo wakiwa njiani kuelekea Dar es Salaam kushuhudia mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Ajali ya kwanza imehusisha mashabiki wa tawi la Kiwira Rungwe la mkoani Mbeya ambapo imetokea katika eneo la Vigwaza mkoani Pwani. Taarifa za awali kutoka jeshi la polisi zinaeleza mtu mmoja amepoteza maisha. Ajali ya pili ni tawi la wekundu wa boda kutoka Tunduma iliyotokea Doma mkoani Morogoro. Taarifa kutoka eneo la tukio inaeleza kuwa mtu mmoja ameumia na hakuna madhara makubwa. Taarifa tayari uongozi wa Simba wanaelekea eneo la ajali Vigwaza ili kutoa msaada zaidi kwa waathirika. Uongozi unatoa pole kwa wote walioathirika na ajali hizo, familia pamoja na wanasimba wote kwa ujumla. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba Machi 29, 2024. Hiyo ni taarifa iliyotolewa na klabu ya Simba kuhusu ajali mbili zilizotokea maeneo tofauti. Ni kuelekea katika mchezo wa Ahly dhidi ya Simba Sports Club, mchezo utakaopigwa leo kuanzia majira ya saa 3 kamili usiku. Hivyo tayari kuna taarifa mbaya za klabu ya Simba, inakuwa ni pigo kwa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanasafiri kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kutazama mchezo na kuisapoti timu yao pendwa ya klabu ya Simba. Tutaendelea kusogezea updates zote ambazo zitakuwa zinatokea juu ya mchezo huu, lakini ni hayo yote ambayo yatakuwa yanaendelea. Usisite kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yote ambayo tutakuwa tukikusogezea.